الذي خلق الماء والحب وخلق الفاكهة والأب وأبغض وكره وأحب وأمرض ودوى وشفى وطب. سبحانه ومع نعمه فلم ينسى في البحر الحوت وفي البر ضب، وأنشأ الحيوان بقدرته فدب، ومن عجب عجيب لمربوب يجحد ربه. وأشهد أن سيدنا محمدا ونبينا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tafasiri hii aya ambayo iko katika Suratul Baqara aya ya 201. Ma maana alhasanati fi dunya wa fil akhirati hasanatan, ni nini maana ya hasana, wema, wema ambao uko katika dunia. Wa fil akhirati, na akhira hasana, pia akhira ni wema. Ni nini maana yake? Kila siku twasoma aya hii, tuombeana dua, Rabbana atina fi dunya, e Mwenyezi Mungu, e Mola wetu, tupe katika dunia hasanatan, mema. Je, ni mema moja? Maana hasanatan ni moja, hasanatin ni mingi. Hapa tumeambiwa hasanatan, tupe lema. Wa fil akhirati, na akhira pia hasanatan, tupe lema. Maana yake ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinena neno hasanatan, ikija kwa nakira yamaanisha si lema moja, ni mema mengi. Kila mtu hawezi taka mema moja au uzuri moja, lazima Mwenyezi Mungu umuombe mazuri mengi. Wanazuoni walichambua aya hii kwa maneno mengi sana. Wanazuoni wamechambua aya hii kwa maneno mengi sana. Fa innal hasanata fi dunya tashmulu kulla matlubin dunyawiyin. Wanazuoni wasema hakika jema au mema katika dunia yamekusanya kila ambacho kinatakikana katika dunia, kila ambacho kinatakikana katika dunia ni lema hilo. Wakafasiri kwamba lema ni min afiyatin, hii siha na hii nguvu na hii afya anao binadamu wewe na mimi tuko nalo, fahiya hasana, huo ni wema. Hii afya ambayo wewe na mimi tuko nayo, huo ni wema, hiyo ni hasana. Mwenyezi Mungu amuomba kujalie hasana, idumu hasana hiyo. Na wanazuoni wakaendelea kusema kwa wazaujatun hasana, kupata mke mwema, hiyo ni hasana pia. Kupata mke ambaye wa kutii, wa kusikiza, wafuata amri yako, keti anaketi, njoo anakuja, nenda yuaenda, sehemu fulani nenda, sehemu fulani usende, neno fulani sema, neno fulani usiseme. Huyo ni mke ambaye Mwenyezi Mungu amekupa hasana, Mwenyezi Mungu amekupa wema. Ndio Rabbana atina fi dunya hasanatan, e Mola wetu tupe katika dunia mema, si jema moja. Mke akiwa mkorofi si hasana, mke Mke akiwa fidhuli si hasana, mke akiwa jambazi si hasana, mke akiwa hakusikizi si hasana. Zote hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ni hasana. Wa darun rahabatin, na nyumba nzuri, nyumba ambayo ukilala wapata usingizi mzuri, iwe hali yoyote itakapokuwa nyumba hiyo, lakini wewe ukiingia ndani ukifuata amri ya Mwenyezi Mungu asema wajalna naumakum subata. Subata ni usingizi mdogo, aqalla min qalil. Subata, ukipata usingizi ukawa katika usingizi wako umepata starehe, ukalala masaa mawili matatu, ukaamka kwa ajili ya ibada, hiyo ni subata. Nyumba ambayo ukilala ndani yake wapata usingizi. Kuna nyumba zingine ukilala upate usingizi, ndani hakuna hasana hapo. Ukilala ndani kuna kunguni, ukilala ndani kuna umbu, ukilala ndani kuna ziroboto, ukilala ndani kuna mchwa, ukilala ndani kuna mende, ukilala ndani kuna panya, ukilala ndani kuna aina kila ufidhuli ndani ya nyumba. Hapa hiyo nyumba si hasana hiyo. Hiyo ni nyumba balaa. Rabbana atina fi dunya hasana, e Mola wetu katika dunia hasana. Ni kila jambo ambalo ukiwa nalo la kuparaha, hiyo ni hasana. Ni kila jambo ambalo ukilifanya la kupastarehe ni hasana. Kila ambalo lina maudhi si hasana. Kila jambo baya si hasana. Kila jambo zuri ni hasana. Kila jambo ukilifanya ni hasana. Kila jambo ukilifurahia ni hasana. Wa ilmun nafi'un, elimu yako ni mzuri, watu wananufaika nayo. Elimu yako ni mzuri, imekuwa kwao ni taa, watu wanaona. Elimu yako ni tamu, watu kila mtu ataka kusikize wazungumza nini. Elimu si lazima iwe ni elimu ya akhera ya Qur'ani, hata elimu ya dunia ukawa wewe watu wanufaika na wewe, ukisimama mahala wapa watu faksi mzuri mzuri za maisha yao na dunia yao na maisha yao ya kuishi katika siku, katika mwaka, katika mwezi. Wapa watu maneno ya ilmu, maneno ya faida, maneno ya kujenga mujtamaa, ya kujenga watoto, ya kujenga watu wazima, ya kujenga wanawake, ya kujenga kila aina ya nyanja. Hiyo ni ilmu nafiun, hiyo ni hasana. Ndo rabbana atina fi dunya hasana, e Mola wetu katika dunia hasana. Hiyo ni wema, na kila mmoja duniani anaomba wema. Mtu akiwa mgonjwa taabani hana hasana, huyo hana wema. Mtu akiwa fidhuli duniani, huyo hana hasana, huyo ni fidhuli, si hasana huyo. Mtu akiwa duniani ana dhiki nyingi, huyo hana hasana. Ndio maana rabbana atina fi dunya hasana wa rizqun wasi'un, riziki pana mzuri, hata kama si riziki ya bilionea. Wewe huna milionea, huna bilionea, wewe huzilalii pesa, wewe huna pato kubwa, lakini riziki yako ya siku, riziki yako ya wiki, riziki yako ya masiku kadhaa wapata, wasema alhamdulillah. Hiyo ni hasana. Ndio tunasoma kila siku, tuomba dua rabbana atina fi dunya hasana, lakini maana yake hatuijui. Sasa leo tuelezana one by one, one by one, yani kitu baada ya kitu. Hasana hasa ni nini? Ni vitu vingi sana maana ya hasana. Ilmun nafiun, elimu yenye kunufaisha, hiyo ni hasana. Rizqun wasi'un, riziki pana ambayo waipata kwa usahali, hiyo ni hasana. Kuna mtu akiamka asubuhi hajui atapata wapi kifungo kimoja kidogo cha mobile cha unga apate kukoroga koroga sima ili naye apate kupata riziki, tabaruku na riziki. Huyo hana hasana, kwa sababu hajui baada ya hapo lau atapata kifungo cha unga atumie, baada ya kifungo cha unga kile, baada ya hapo atapata kweli au hatopata. Yani ni baina baina, ima atapata ima hatopata. Na kwenye kukosa kuna kuwa kwake ni kupana zaidi kuliko kwenye kupata. Huyo hana hasana.
Hasana. Ndio maana kuambiwa Mwenyezi Mungu ataka tuombe dua hii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka tuombe dua hii. Hii ni aya na ni dua kubwa ajabu. Ukisoma katika Mfasirina wasema wathanaun jamilun, na mtu kupata sifa mzuri kwa wanadamu wenzake, akasifiwa kwa tabia mzuri, kwa mwendo mzuri, kwa akhlaki mzuri, kwa mambo mazuri, kwa maneno mazuri na uangaliaji mzuri na kila kitu chake kizuri, akawa apata sifa day night service, kila dakika anapata sifa kwa wanadamu wenzake. Huyu amepata hasana, huyu ana wema, huyu ana wema. Wa thanaun jamil, yani sifa mzuri kwa wanadamu wenzako, wanakusifu kwa tabia yako ulionayo mzuri, wewe una hasana. Ndo Rabbana, ewe Mola wetu, yani ya Rabbana, ewe Mola wetu, atina fi dunya hasanatan, tupe katika dunia hasana. Sanaun jamil, sifa mzuri ambazo utapata kwa ndani wako wanadamu wenzako, hiyo ni hasana, huo ni wema umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila ghairi dhalika, ni mengi hasana. Tukimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake tukufu alielezea neno hasana, asema wa amma alhasanatu, na amma hasana fil akhirati, katika akhira, fa ala dhalika dukhul aljannata wa tawabi'aha min al-amni min al-faza'i al-akbar yawm al-qiyamati wa taysiru al-hisabi wa ghayru dhalika min umuri al-akhirah as-salihati. Wa amma an-najatu min an-nari fa huwa taysiru asbabahu fi dunya min ijtinabi al-maharimi wal-ma'atham wal-athami wa tarku ash-shubuhati wal-harami. Yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kuwa hizi ni hasana. Hasana ya dunia kwa ufupi nimezungumza. Hasana ya akhera ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuchukue wewe akuweke katika janna. Hiyo ndio hasana ya akhera. Mwenyezi Mungu akuchukue wewe baada ya duniani umeishi maisha mazuri, umepata radhi ya Mwenyezi Mungu, umepata fadhila ya Mwenyezi Mungu, umepata furaha ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekuridhia katika maisha yako tangu mwanzo wa kuumbwa, wa kuzawa, mpaka ukawa ni shababu, mpaka ukabalege, mpaka ukawa mzee kibabu kinyanya, mpaka ukafa, mpaka ukaishi ndani ya kaburi sanawati, miaka mingi adida, miaka mingi ambayo haina hesabu, mpaka wewe ukafufuliwa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa furaha yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake, Mungu halazimishi, kwa mapenzi yake akakuchukua wewe akakutia peponi, kwa sababu duniani ulimfurahisha yeye Mwenyezi Mungu, huku wamfurahisha binadamu. Obviously ukimfurahisha Mwenyezi Mungu wewe umemfurahisha kila kiumbe. Ukimfurahisha Mwenyezi Mungu, nyoka umemfurahisha. Ukimfurahisha Mwenyezi Mungu, nyati umemfurahisha. Ukimfurahisha Mwenyezi Mungu, simba umemfurahisha. Kila kiumbe duniani, man khafa Allah khafahu kullu shay, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu kila kitu huogopa. Al-khawf, takwa maana yake ni kuogopa. Takwa maana yake ni kuogopa. Waogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama akinishika, akiniambata, nikifika kwake sina namna ya kumwepuka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atanitia adabu mpaka nitakoma. Hapa Mwenyezi Mungu ukiishi namna hii utakuwa wewe umepata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasana ya Mwenyezi Mungu ya akhera ni kupa wewe pepo kwa khiari yake. Hasana ya Mwenyezi Mungu ya akhera ni kupa wewe pepo kwa khiari yake. Kisha Mtume akaendelea kuzungumza akasema, watawabi'ahu min al-amni min al-fazai al-akbar yawm al-qiyamati, na zenye kufuatia siku ya Kiyama kuna zinganga zingi, kuna mambo mengi, Ambayo mwanadamu atahesabiwa nayo, ataulizwa nayo, atayajibu kulingana na ukweli ambao waujua. Akizungumza urongo, Mwenyezi Mungu atamfunga mdomo wake, ziungo zake zinene. Ndio ziungo siku ya Kiyama zitaulizwa, zitazungumza ukweli, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu auuliza ulimi, aliuliza bongo lako, akutekea akili yako kuangalia, je, ulikuwa duniani wewe hayo yafanyayo wajua ni ya makosa? Haya uyafanyayo, je, una hakika wewe wamuudhi Mungu? Sasa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama akuuliza ili wewe ujibu ukweli. Ukijibu rongo, Mwenyezi Mungu anaufunga mdomo. Mwenyezi Mungu anaufunga mdomo, anaamrisha ziungo zizungumze. Siku hiyo ziungo, mkono utazungumza, macho yazungumze mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya malaika, mbele ya majini, mbele ya ziumbe zote, min Adama ila ummati Muhammadin salawatullahi wasalamu alayhi. Umma wengi na wengi, mitume wengi, 124,000 wako hapo. Malaika wote wa Mwenyezi Mungu hawana idadi, idadi yao kubwa zaidi wako hapo. Majini ni wengi zaidi, hawana idadi, ni kama changarawe za mchanga wako hapo. Binadamu ni kama changarawe za mchanga, wingi wao wako hapo. Wewe waropoka urongo, wewe wazungumza urongo, wewe wajaribu kumtapeli Mwenyezi Mungu, wewe umeanza kufanya ubaranganyi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma min alfazai alakbar yauma alqiyamati, zile faza maana yake ni babaiko na utisho mkubwa zaidi siku ya Kiyama, mkubwa zaidi siku ya Kiyama. Kisha hasana ya akhira ni taysir alhisab, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya wewe hisabu rahisi. Mwenyezi Mungu kufanyia hisabu rahisi, wewe wapita katika sirati ambayo iko juu ya mashimo ya Jahannam. Wewe wapita katika sirati ya mashimo ya Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umeingia peponi, alafu wauliza, nilisikia duniani wanazuoni na mitume na masahaba na salafu asaliha, wale masalafu wema wamepita, wamezungumzia pepo, wakazungumzia moto. Mimi hapa nimeingia peponi, lakini mbona sikujua moto? Moto upo? Waambie wewe hukujua moto kwa sababu wewe ni mwema ambaye Mwenyezi Mungu amekuchagua ni mwema tangu uko duniani. Angalia raha namna hiyo. Mwenyezi Mungu akuchagua wewe kwa wewe ni mwema tangu duniani. Sasa wewe huwezi kusikia harufu ya moto, wewe huwezi kuona moto. Lau utakuwa umetamani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuoshe moto, si Mwenyezi Mungu ana uwezo atakuosha moto, lakini mtu mwema siku ya Kiyama moto hawezi kuona. Mtu mwema ambaye ni katika wale excellent, siku ya Kiyama moto hawezi kuona, hawezi kusikia harufu yake, hawezi kuona na wala hawezi kushuhudia. Lau atakuwa ametamani kumwambia Mwenyezi Mungu, basi ya Rabbi, na mimi natamani kuona moto, niuone tu nadharatan ainia, niuone nadhara, kuangalia moto na mimi niuone kuwa uko kweli, uko namna gani, umbile lake liko vipi. Ndio hapo Mwenyezi Mungu aweza kukuonyesha, kwa sababu ya kukuridhisha usikasirike, kwa sababu ya kukuridhisha wewe usiweze kunungunika. Hivi mimi naambia Mwenyezi Mungu anionyeshe moto nipate kuona namna ulivyo na ujua duniani ule wa kuni na makaa na gasi, hivi wa Mungu anaumba akhera siujui. Hivi Mungu hataki kuonyesha moto. Sasa Mwenyezi Mungu hataki mtu mwema siku ya Kiyama anungunike. Mwenyezi Mungu hataki siku ya Kiyama mtu mwema alalamike. Mwenyezi Mungu hataki siku ya Kiyama mtu mwema audhike. Ndio maana Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ataka wanadamu wote wale wema ambao amewachagua waingie peponi bighairi hisabi, waingie peponi pasina hisabu. Ndio hasana ya akhera ni Mwenyezi Mungu kuifanya ile hisabu yako iwe nyepesi ghaya, iwe nyepesi kupita kiasi. Hiyo ndio maana ya hasana ya akhera. Hiyo ndio maana ya hasana ya akhera. Wa amma an-najatu minan nari fa huwa taysiru asbabahu fi dunya, na kule kufaulu kutoingia motoni Hiyo ndio hasana ya akhira, kule kufaulu wewe mwanadamu kutoingia motoni, kutoingia katika moto wa Jahannam. Hiyo ndio nini? Ndio hasana ya akhira. Hiyo ndio hasana ya akhira. Min ijtinabi almaharimi wal athami wa tarku shubahati wal harami. Hiyo ndio hasana ya akhira, kule Mwenyezi Mungu kuepusha wewe kutofanya maovu yaliyoharamishwa, madhambi na kuacha mambo ambayo ya udanganyifu, ya ubangaranyifu. Hiyo ndio hasana ya akhira, kuacha mambo ya haramu, hiyo ndio hasana ya akhira, ya dunia na akhira. Hiyo ndio hasana ya dunia na akhira. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi mwanazuoni mmoja aitwaye Al-Qasim ibn Abdurrahman, Al-Qasim ibn Abdurrahman asema, man a'ta qalban shakira, man a'ta qalban shakiran wa lisanan dhakiran wa jasadan sabiran faqad utiya fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa waqa adhaban nar. Qasim ibn Abdurrahman asema, yoyote mwenye kupewa moyo wenye kushukuru duniani hapa, ikiwa wewe umefanywa maovu, yani umepata mitihani ya maovu, ukawa sema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ukapata mtihani wa maradhi, ukasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ukapata mtihani wa pesa, ukapata pesa nyingi, pesa zikawa ni nyingi, ukasema alhamdulillah. Wewe ukawa una afya nyingi na nguvu nyingi, wewe ni karateka, wewe ni taekwondo, wewe una akili kweli kweli, ukasema alhamdulillah. Wewe ukapata misukosuko ambayo mwingine hajawahi kuipata tangu aumbwe, ukasema alhamdulillah. Basi mwanazuoni huyu asema hiyo wewe ni hasana, umepewa hasana. Kule kuzungumza kusema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Ayub alioza upande wa kulia akawa atoka mabuu, akamwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Nabii Allah Ayub akaoza upande wa kushoto akamwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Akakaa kitandani zaidi ya miaka 10, zaidi ya miaka 10 kitandani, aumwa tu, anungunika tu, anasema alhamdulillah, haya maradhi alionipa ni Mwenyezi Mungu, haya maradhi atakayapoza ni Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa na ami yake Abi Talib, akafiwa na mke wake, kipenzi chake, habiba wake, dani wake, sitihati wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema alhamdulillah. Miezi ya kufuatana alifahamu yake, akafa mke wake, akafahamu yake, na hawa ndio walikuwa kimuhami Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, na wale Mayahudi na wale Makureshi ambao walikuwa wakimpinga Mtume ndani ya mji wa Makka. Ndani ya mji wa Makka Mtume akafiwa na watu vipenzi wawili, Mtume akawa roho yake imekunjana, roho yake ina masikitiko haya kupita kiasi, roho yake Mwenyezi Mungu Mtume yasongonyeka, yasikitika. Kitu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kilomsaidia yeye ni kusema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu nipe subra, hii hali nilipata ni ngumu. Mwenyezi Mungu nipe subra, hii hali yangu ni nzito. Mke ambaye alikuwa akimbembeleza wakati wahai ukishukia mimi nalala kifuani mwake, mimi nalala miguuni mwake. Ya ayuha almudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Mimi nalala katika vileo vya Nana Khadija, akinibembeleza akanambia usijali, haya si mambo ya madini. Anibembeleza akinipapasa kichwa, akinambia Muhammad, haya mume wangu, haya si mambo ya kupagawa, asa Mwenyezi Mungu ya kupa daraja wewe, tulia, wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu mtukufu. Anibembeleza, Napata faraja, huyu ameniacha, amekufa, huyu ameniacha, na ami yangu akafa naye akaniacha, ukawa hadha huwa amul huzni, ukawa ni mwaka wa huzuni kwangu mimi. Mwenyezi Mungu nipe faraja, hali hii iliyonipata ni ngumu. Ingekuwa ni mimi na wewe tungekuwa tunaropoka kweli, ingekuwa ni mimi na wewe tungekuwa twalalamika kweli. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake asema, laana Allahu an-naihata wal-mustami'ata, amemlani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuomboleza na mwenye kusikia. Kuomboleza katika lugha ya Kiswahili ni yule ambaye mamake alikufa, hapo amekufa mamake, ako kitandani, watu wote wamehudhuria, wataka kumuosha, kumwandaa na kumvisha sanda na kwenda kumstiri katika kaburi yake, alafu atokeze yule ambaye pengine ni mamako amekufa au babako amekufa au ndugu yako amekufa au mwanao wa kumzaa amekufa au rafiki yako tu chanda na pete amekufa au ni mke wako tu ambaye mwalala kitanda kimoja akupikia chakula akufulia nguo amekufa. Sasa wewe wakawa waropokwa, jamani, mimi sasa nitampata mke gani zaidi ya huyu? Habiba wangu amekufa, habiba wangu, sitihati wangu amekufa. Kwa nini Mungu mchukue huyu kipenzi changu, sitihati wangu, jalihati wangu, peremende wangu? Yani waropokwa, sipati mwingine zaidi ya huyu mimi. Kwisha, dunia hii imekuwa fupi kwangu, dunia hii kwangu imekuwa balaa kwangu, dunia hii imekuwa kwangu ni shida. Sasa hakuna kipenzi mzuri kuliko huyu. Hiyo yaitwa anaihata, kuomboleza. Sasa Mwenyezi Mungu amemlani mwenye kuomboleza na mwenye kuwasikia yale maneno ambayo yazungumzwa yanayoombolezwa na huyu anayeomboleza. Mwenyezi Mungu wote wawili amelani. Mwenyezi Mungu wote wawili amewalani. Kama Mwenyezi Mungu akawalani alfailu walmaf'ulu, wale ambao wanafanya kwa muluti, mume kwa mume kuparagana. Mwenyezi Mungu amemlani mwenye kumparaga na mwenye kuparagwa. Mwenyezi Mungu amemlani, laana Allahu alfa'ila walmaf'ulu. Mwenyezi Mungu amemlani mwenye kuparaga na mwenye kuparagwa, yule anayekubali kumparaga mwenzani wake na yule naye anayekubali kuparagwa, wote wawili Mwenyezi Mungu amewalani hawa wote wawili Mwenyezi Mungu amewalani. Man a'ta qalban shakira, Al-Qasim ibn Abdurrahman asema mwenye alopewa moyo wa kushukuru duniani hapa, kichache anashukuru, kingi anashukuru, kibaya anashukuru, kizuri anashukuru, kheri nyingi anashukuru, mabaya mengi anashukuru, huyu amepewa hasana. Walisana dhakira, ukajaliwa na moyo wenye kumtaja Mwenyezi Mungu, unapokaa ile astaghfirullah, subhanallah, la ilaha illallah, subhanallah, la latif, ya latif, ya latif, jalla jalaluhu, jalla jalaluhu, astaghfirullah, astaghfirullah. Umtaja Mwenyezi Mungu kila unapokaa. Wewe ukipewa moyo huo, ulimi huo, walisana dhakira, ulimi wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kila saa, kila dakika, kila wakati, ukilala, ukitembea, ukiwa garini, ukiwa kwenye kazi yako, ukiwa uko shambani walima, ukiwa kwenye hoteli wauza mahamri na sambusa na chapati and whatever and etc, wauzauza vitu hivyo huko mtaja Mwenyezi Mungu, subhanallah, astaghfirullah, la ilaha illallah. Wewe Abul Qasim Al-Qasim ibn Abdurrahman anasema wewe umepata hasana, wewe una hasana, wewe una wema, wewe una wema. Wa jasadan sabiran, na mwenye kuwa na mwili wa kusubiri. Hapa ndio mahala pagumu ajabu, sote tumefeli. Mwenye kuwa na mwili wa kusubiri, sote tumefeli. Kwa nini tuseme tumefeli? Kwa sababu mwanadamu akiwa ako na faragha, damu imechemka, ana pesa mfukoni, ameona hakuna mtu binadamu mwenye kumwona, basi atafanya lolote baya ambalo nafsi yake hataki. Mwanadamu ambaye ana mapeni mfukoni, mwanadamu ambaye ana afia, mwanadamu ambaye si mgonjwa, akipata faragha na yeye ana nguvu sawasawa, akili yake afanya kazi, mwili wake wachamka kama maji moto yaliyoko kwenye gasi, Ambaye atokota akiyapata faragha, huyu atafanya mambo ya kinyumenyume ya kumudhi Mungu na kuiudhi nafsi yake. Huyu atafanya mambo mabaya mabaya ya kumudhi Mungu na kuiudhi nafsi yake. Ndio hapa kwenye jasadan sabira, mwili wa kusubiri hatuna sute. Ukipata mwili wa kusubiri, mwili wako ziungo zako za subiri, wewe umepewa hasana. Ukipata mwili wa kusubiri, mwili wako hata kama wachemka, watokota, wataka yale mabaya, lakini unaukanya, we mwili wangu koma, we mwili wangu usipeleke mahala pabaya, we mwili wangu hebu jizuie kidogo, niache nipumzike, we mwili wangu unione mimi nimechoka. Wajasadan sabira, na mwili wenye kusubiri. Tukiwa namna hii tumepata hasana katika dunia kabla ya kufa. Fakad utiya fi dunya hasanatan. Alqasim ibn Abdurrahman asema basi hakika amepewa mtu huyo katika dunia wema mtupu, amepewa wema mtupu. Mtu mwenye kuwa na mambo hayo ambayo nimetaja hapo amepata wema katika dunia, wema mtupu. Tukisoma hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hii ni hadithi ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Mara nyingi Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akisoma dua hii na aya hii akisema, Allahumma, ewe Mola, Rabbana, ewe Mola wetu, atina, tupe sisi, fi dunia, katika dunia, hasanatan, wema, wema mwingi, mema mengi, mazuri mengi, wa fil akhirati, na huko akhira tukifika, hasanatan, tupe mema mengi zaidi ambayo si ya kumalizika. Tafsiri yake kisawasawa ni hiyo. Wa fil akhirati, tukifika akhira tupe hasanatan, atina, tupe sisi hasanatan, mema ambayo la qitaa laha, hayana kumalizika mema yale, ma laha linsirami, hayana kukatika hayo mema. Waqina adhaban nar, kubwa zaidi ni Mwenyezi Mungu kutuepusha sisi na moto. Waqina adhaban nar, Mwenyezi Mungu kutuepusha sisi na moto. Ukifika akhera ndani ya kaburi ukawa wewe hauoni moto wa jahannam, ukiwa wewe waona maua mazuri, waona mahulain, waona matunda mazuri wapewa ukila ndani ya kaburi, basi wewe wakina adhaban nar, Mwenyezi Mungu hapo amekuepusha na moto. Yafaa useme alhamdulillah. Fanye hii Mwenyezi Mungu, wewe umenineemesha duniani hukunipa makero, na akhera ndani ya kaburi pia hukunipa makero, na saa hii nimefika kaburini, yataka kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah zaidi ya mara milioni, zaidi ya mara milioni. Tukiendelea na hadithi nyingine tukimaliza maliza, infarada biikhrajihi Muslimun farawahu min hadithi ibn Abi Adi bihi. Wa qala al-Imam ash-Shafi'i akhbarana Sa'id ibn Salim al-Qadahi an Ibn Jarir an Yahya ibn Ubayd مولى السائب عن أبيه عن عبد الله بن السائب أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول فيما بين الركن اليماني والركن الأسود يدعو بهذا الدعاء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رواه الثوري عن ابن جرير كذلك. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na maruwati wengi hapa, akiwemo ndani Imamu Shafi pia yupo katika hadithi hii, ameelezea asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yeye alikuwa yuko baina ya nguzo mbili, nguzo ya Al-Yamani upande wake wa kulia Wa rukni al-aswadi, na nguzo ya kushoto, upande wake wa kushoto ameshikilia nguzo hizo mbili. Mtume apita pita hapo polepole, wa huwa yad'u, na huko yeye aomba akisema bihadha dua, dua hii, rabbana atina fid dunya, ewe Mola tupe katika sisi dunia hasanatan, mema, wa fil akhirati, na utupe sisi akhira hasanatan, utupe mema, wa qina adhaban nar, na utuepushe sisi na adhabu ya moto. Nimetangulia kuzungumza kuwa mema ya duniani ni Mwenyezi Mungu akujalie wewe siku zote kuwa na afya. Hayo ndio mema duniani. Mema ya duniani Mwenyezi Mungu akujalie wewe kuwa na akili mzuri ambayo itakupa manufaa wewe mwenyewe na mwingine pia itampa manufaa, kumfaidisha mwingine, kama mfano wa taa la stima, kama mfano wa taa ya tochi, kama mfano wa taa ya gari. Ina watu wanaona kupitia hayo magari mwangaza, kupitia hayo mataa ya gari mwangaza uko mbele kwenye giza, gari imepita na mwangaza mkali, wewe tayari ukawa kutoka kwenye mwangaza, ulikuwa upotea njia, ile mwangaza wa gari wa taa ya gari ukakuosha wewe njia, ukawa hukupotea pale ulipokwenda. Na mwangaza mtu apige tochi yake mbele, wewe huna tochi kwenye giza, kwa sababu ya mwangaza wa tochi ya mwenzani wako, wewe ukasaidika, ukawa tochi ile mwangaza wake wakusaidia wewe. Hiyo ndio hasana ya duniani, Mwenyezi Mungu kukupa akili mzuri ambayo mwingine pia ukimfaidisha anafaidika na akili yako. Nguvu zako za Mwenyezi Mungu kujalia duniani, ukawa watu wengine unawasaidia kupitia nguvu zako, hiyo ni hasana ya duniani. Wewe ukawa na mali duniani, Mwenyezi Mungu amekujalia mali mzuri, si mali ya wizi, si mali ya utapeli, si mali ya unyang'anyi, si mali ya ukora, si mali ya kuanga usiku kwenda kufanya chuma ulete. Na kuna wengine subhanallah, kuna wengine wao wanavizia madukani, subhanallah, wengine wanavizia madukani, enda yeye mwenzake auza duka lake, mwingine auza kibanda maskini cha tomato, hakina hata faida kibanda cha tomato. Mwingine auza juisi yake haina hata rambaramba, haina hata faida. Mwingine auza viazi karai havina hata faida. Wewe wenda kumfanyia chuma ulete, watia mfukoni pesa zake, azaingia pesa zake hazioni, kumbe umeenda kinyanya kuzichukua kiuanga uanga. Tabia mbaya, tabia mbaya sana. Umeenda kiuanga uanga kuzichukua. Mwingine amelala, umeenda kuchukua nywele zake, kuzinyafura nywele, umeenda nazo. Hizo nywele ni pesa? Je, hizo nywele ni pesa? Umeenda kunyafura nywele zake, sijui uenda kuuza upate pesa, sijui uenda kutia kwenye sufuria upike chakula, sijui uenda kutia kwenye sijui kwenye nini. Yaani tabia ambayo wanadamu tunao mzito mzito. Kwa nini usifanye mambo ya faida? Kwa nini usifanye mambo ya faida? No, rabbana atina fid dunya hasana. Hii ni dua kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika maisha yake dunia akiomba hiyo, rabbana, ewe Mola wetu, atina fid dunya, tupe katika dunia hasanatan, mema mengi, wa fil akhirati hasanatan, na akhera tukifika tupe mema mengi, wa qina adhaban nar, na kubwa zaidi la akhera tuepushe na adhabu ya moto. Hakuna hata kiumbe kimoja katika majini na wanadamu wenye kuweza adhabu ya moto wa Jahannam. Hakuna hata kiumbe kimoja akhera ambacho kitaweza adhabu ya Mwenyezi Mungu ya Jahannam katika majini na wanadamu. Ambao watachomwa ni wanadamu na majini. Malaika wachomwi, hata mitume pia hawachomwi. Anayechomwa ni binadamu ambaye hasikii mambo. Anayechomwa ni mwanadamu ambao hajielewi hata akielezwa, hasikii. Yeye ni kiziwi na ule uzii wake umepita kiasi. Wajua katika lugha ya Kiarabu kuna summun, alafu kuna asammu. Summun, asammu. Asammu ni kiduko ambacho hata ukimdunga kwenye sikio hawezi kuelewa kwamba wazungumza nini. Huyo ndo asammu, kiduko, kiduko, kiduko ambaye amepita mpaka, ndo kiduko. Kuna wanadamu wengine hao ni asamu, ni viduko. Kisha kuna bukumun, huyo ni bubu.
Alafu kuna abkamu, bubu zaidi. Abkamu, bubu zaidi, yani hata ukamshiria ukamshiria mashirio na hawezi kuelewa kwa nini. Huyo ndio amezie kuzizia, amevia kweli kweli. Duniani wako watu kama hao, duniani wako watu kama hao. Mtume alituhusia, akatuhusia, Mtume akatuhusia tuombe dua hii, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hii dua hata ukiwa na maradhi ya namna gani, ukiomba Mwenyezi Mungu maradhi yale hukuondoshea. Rabbana atina fid dunya hasanatan, ukiwa hujapata mke mzuri, Mwenyezi Mungu atakupa mke mzuri. Rabbana atina fid dunya hasanatan, ikiwa wewe una shida ya kuumwaumwa, Mwenyezi Mungu atakuondoshea shida ya kuumwaumwa, akupe afya mzuri. Rabbana atina fid dunya hasanatan, biashara yako ina tabu, biashara yako haina faida, haingizi faida biashara yako. Rabbana atina fid dunya hasanatan, e Mola tupe katika dunia hasana, hii biashara yangu inoge, ipate faida, niuze, ninunue vingine, niongeze. Rabbana atina fid dunya hasanatan, ya Rabbi, watoto wangu hawarisikizi, basi ya atina fid dunya hasanatan, nipe katika dunia mema, wanangu wanisikize. Hii ni dua Mtume masaa mengi katika umri wake alikuwa akiomba dua hii, na sisi tuwe na hii muadhaba, kudumu na hii dua, na ni aya kubwa iko ndani ya Suratul Baqara aya ya 201. Atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Maneno ni mengi, aya hii imeeleza mambo marefu kweli kweli, lakini mimi kwa muda ambao tunao nimetabaruku na kutabarai na kueleza maneno haya ambayo nimefikisha hapo. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim. Wa sallallahu ala khairi.